Maelekezo ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa kwa viongozi wa taasisi za umma kuhusu hotuba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliyeitoa wakati wa maadhimisho ya Siku ya Wafanyakazi Duniani kitaifa jijini Mwanza.
Kwa viongozi wote wa taasisi za umma, maafisa utumishi wote hapa nchini kwenda kutoa elimu ya hotuba ya Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kila mmoja katika eneo lake, toeni elimu ili kila mtumishi wa umma aweze kufahamu msingi na uzito wa hotuba ya Mheshimiwa Rais. Kwa sababu tungeliweza pengine kusema tuongeze mshahara wa shilingi 50,000 kwa kima cha chini, au shilingi 100,000 kwa kima cha chini, au 40,000 kwa kima cha chini. Lakini ukakuta ile pesa inayoongezwa bado inakwenda kukatwa, ukabaki na hela kidogo zaidi. Asingeliweza kwa mfano kupunguza hii 1% akaongeza mshahara wa kima cha chini kuupandisha kutoka pengine 300,000 mpaka 350,000 au 340,000 au 400,000 kwa mfano. Hiyo 400,000 bado ikaendelea kukatwa. Lakini sasa hajaongeza, lakini amepunguza kodi ambayo pengine yule ambaye alipaswa kukatwa shilingi 100,000 sasa atakatwa chini ya hapo. Sio, nimeeleweka vizuri eh? Kwa hiyo niwaombe watendaji wote wa taasisi zilizo chini ya serikali, watumishi wa umma, maafisa utumishi wote katika maeneo yetu, toeni elimu hii kuhusu hotuba ya Mheshimiwa Rais ili watumishi wa umma waweze kuifahamu vizuri. Na ninaamini wakiifahamu vizuri, hakuna mtumishi wa umma atakayefikiria kuondoka kwenye utumishi wa umma, kwa sababu kwa nyongeza hii peke yake ametupunguzia mzigo mzito katika uchumi wetu, uchumi wa mtu mmoja mmoja, katupunguzia mzigo mkubwa sana.
Viongozi katika taasisi za umma na maafisa utumishi wote tuzingatie maelekezo hayo ya Mheshimiwa Mchengerwa.